Sasa mkilipata Nipashe la leo ukurasa wa 8 limeandika mwanamama jela kumuua mchepuko katika harakati za kumkwepa mumewe.
Na bwana. Mbona sarakasi imekuwa ngumu?
Nakwambia jamani, sarakasi zimekuwa gumu.
Dunia hiyo.
Yaani Vanessa Darabe yeye amehukumiwa kifungo cha miaka 2 gerezani baada ya kukiri kumuua mpenzi wake ni mchepuko Anderson Kaviba bila kukusudia kwa kumsukuma akiwa hana nguo kwa kuhofia kufumaniwa na mumewe.
Alikuwa analinda chake
Alikuwa analinda chake, akamsukuma mchepuko wake.
Bahati mbaya akamuua.
Bwana,
Kadondoka huyu bwana jamani.
Si ndio kama bahati mbaya akamuua?
akadondoka, si ndio hiyo ndo akadedi.
na bila kukusudia kwa
Eh.
Umekufa uzinzini alafu una nguo.
miaka 2.
Yaani alimkataa yani.
Yani amekufa
Kodi uzinzini
Pige no.
uzinzini.
alafu hana vazi.
Hana vazi.
Hebu ilikuwa hebu cheki vizuri.
Hii hapa. Sasa mwanamama huyo alimsukuma Kavimba na kumsababishia majeraha wakati wanafanya ngono baada ya kujua mume wake Moses Obo alikuwa chini gorofani.
Tutaongea.
Unaona bwana? Alidai kuwa Novemba 30, 2022 alikuwa na marehemu katika eneo la uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere. Baada ya kumaliza kurekodi walirudi pamoja katika ofisi yao iliyoko Lock House kwa lengo la kuhariri video hiyo. Wakiwa ofisini huko walifanya ngono na mshtakiwa aligundua kupitia ujumbe mfupi wa simu kwamba mume wake alikuwa akishuka kwenye eneo hilo. Sasa kutokana na mshtuko, mshtakiwa akamsukuma marehemu akiwa mtupu pembeni na kumsababishia majeraha na kumwacha akiwa hoi.
Kutoka
Wakati huo kwenye jiko la gesi maziwa yalikuwa yakichemka.
Muunganisha vitu vingi. Maziwa yanaingia vipi tena?
Maana inaonekana kama silikuwa ofisini.
Kama
Sasa ofisini jiko la gesi tena.
maziwa yapi?
Yaani maziwa yameingiaje hapo kwenye story?
Au walikuwa jikoni?
Si ndio maziwa yalikuwa yanachemka?
Sawa, yalikuwa kwa hiyo sasa yameua.
Yalikuwepo, yalikuwa yanachemka.
Yaani sijajua, yaani yamechagiza story, yaani sijajua yani.
Na Vanessa aliondoka eneo hilo la tukio kwa kutumia mlango wa nyuma.
Chumvi.
Ngoja maziwa kwanza, issue ya maziwa tuliona.
Tunarudi chumvi.
Ngoja.
Maziwa yameingiaje?
Kurasa za magazeti.